Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba upo salama popote ulipo. Sogea karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Lakini kwanza kabisa, je, eneo ambalo ulipo hali ya anga ikoje? Usishangae bora nimevaa masweta bana. Eneo ambalo nipo mvua imeweza kunyesha hii Januari da. Anyway, karibu tuweze kusonga mbele. Mahakama ya juu pamoja na mahakama ya upeo, yani Supreme Court and High Court, wameweza kumsuspend, wameweza kumban, wameweza kumfukuza kabisa wakili wa William Samoei Arap Ruto, Ahmed Nasir Abdullahi, asiweze kuonekana mahakamani. Wakili Ahmed Nasir Abdullahi, nikimaanisha Senior Counsel, ni rafiki wa Bwana William Samoei Arap Ruto, na mahakama hizi mbili zimeweza kumfukuza baada ya Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi kuweza kuunga mkono matusi ya Bwana William Samoei Arap Ruto kuelekea kwenye tume ya mahakama. Je, ni matusi gani haya? Siku za hivi karibuni tumeweza kuona Bwana William Samoei Ruto kwa kila nafasi ambaye anapata anatusi mahakama kwamba they are corrupt, they are rotten, they have been receiving handouts so that they can rule against his projects. Amekuwa akisema kwamba mahakama hapa nchini imeoza kwa kuweza kupokea rushwa kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao amekuwa akisema kwamba ni Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, ili waweze kutupilia mbali miradi yake. Na Ahmed Nasir na yeye kwa sababu ni rafiki ya Bwana Ruto, maybe anajitafutia unga, maybe hatujui Ahmed Nasir Abdullahi is amongst those people 483 ghost workers in State House who are being paid. Anaunga mkono matusi ya Bwana Ruto kuelekea kwa tume ya mahakama hapa nchini. Mahakama imeweza kumpea adhabu. Na nielewa. Mahakama hiyo, mtazamaji wangu, ambayo inaongozwa na Martha Koome, Philomena Mwilu, Smokin Wanjala pamoja na majaji wengine ambao wanajumulisha wanafika 7, wameweza kusema kwamba Ahmed Nasir Abdullahi asionekane mahakamani wala kampuni yake ya uwakili isionekane mahakamani kwa sababu anaonekana kuwatusi majaji hapa nchini. Unanielewa mtazamaji wangu? Take an example. Wewe ni chief kule vijijini. Kipindi ambapo wewe ni chief kule vijijini, kuna mwana village wako mwenye anakutusi eti kwamba you are corrupt, alafu kesho kesho mpate akileta kesi katika afisi yako wewe chief, how will you handle it? Now this is the case ambapo Martha Koome ameweza kumsuspend kabisa mtu ambaye anaitwa Ahmed Nasir Abdullahi. Kabla tusonge mbele, niruhusu niweze kukukaribisha kwenye kitu hichi nambari 1. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, alafu tuweze kusonga mbele. Tafadhali niruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu ambaye ameweza kututumia kahawa kuja hapa studioni, mwenye anaitwa Alice Masahu. Tumeweza kushukuru kwa kahawa yako pamoja na data ambazo umeweza kutununulia. Karibu tuweze kusonga mbele. In the press release sent to Kenyans by the Supreme Court and also posted on Senior Counsel social media pages, 7 judges of the court unanimously agreed to ban Ahmed Nasir and his law firm from appearing before it. Unasikia mtazamaji wangu, katika uamuzi ambao uliweza kutuma kuelekea kwa Wakenya, Ahmed Nasir aliweza kufukuzwa kutoka mahakamani na majaji 7 wa Supreme Court pamoja na majaji wa High Court. The Apex Court on Thursday accused the lawyer of relentlessly and unabashedly conducting a campaign in the broadcast, print and social media aimed at scandalizing, ridiculing and outrightly denigrating the court.
Unasikia mtazamaji wangu, mahakama iliweza kutoa uamuzi baada ya huyu Ahmed Nasir Abdullahi, wakili ambaye ni rafiki wa Bwana William Samoei Arap Ruto, kuweza kutoa maneno makali kuelekea kwa tume ya mahakama hapa nchini, maneno ambayo yanavunja heshima ya mahakama, maneno ambayo yanatusi mahakama, maneno ambayo yanaharibu uhusiano wa mahakama hapa nchini na Wakenya pamoja na serikali. Inasemekana kwamba Bwana Ahmed Nasir amekuwa akitumia Twitter account pamoja na kwenye matangazo, maybe kwenye interviews. Wakaweza kusema kwenye chapisho ambalo nitakusomea kwa kiduchu alafu tuweza kuzungumza. Given the foregoing in this given the foregoing, it is the decision of this court and the henceforth and from the date of this communication, you shall have no audience before the court, either by yourself, through an employee of your law firm or any other person. Unasikia mtazamaji wangu, hiyo barua jinsi ambavyo iliweza kusema kwamba kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, mahakama imeweza kuamua kwamba hautakuwa na nafasi yoyote kuweza kuwakilisha mteja mahakamani, yaweze kawa Bwana Ruto au mteja yeyote yule ambaye ameweza kukuja kwa sababu anataka uweze kumsaidia aweze kushinda kesi mahakamani. Vilevile wakaweza kupiga kampuni yake ya mawakili marufuku. Unajua hao watu ambao ni senior counsels, unakuta kwamba wako na makampuni yao ya mawakili. Kama huyu senior counsel Ahmed Nasir ako na kampuni yake, ni kama tu media houses hapa nchini. Tuko na Citizen, tuko na NTV. Na nielewe mtazamaji wangu. So huyu Ahmed Nasir kampuni yake imeweza kupigwa marufuku kwamba employees wake ama wafanyakazi wake, mawakili wake ambao ameweza kuajiri analipa kila mwezi, hawawezi wakawakilisha mteja yeyote mahakamani. Umeona? Kwa sababu ya mdomo wake tu kuweza kutusi majaji, kuweza kutusi koti. Just imagine, yeye kama senior counsel amekuwa akihudumu kwenye High Court kwa miaka mingi, amekuwa akifanya kazi kwenye Supreme Court kwa miaka mingi. Badala ya kuweza kudefend Supreme Court, yeye kazi yake ni kuweza kutusi Supreme Court, kulingana na jinsi ambavyo wameweza kutuambia hapa hivi, mtazamaji wangu. Wachira stated that she was authorized by the full 7-judge bench of the Supreme Court of Kenya to address Senior Counsel Ahmed Nasir. Through social media posts, media interviews, and written apps, you have accused the court either in its constitutive persona or individual membership of acts of corruption, incompetency, and outright bribery. This you have done with reckless abandon, paying scant regard to the reputation of those tirelessly serve on the court in accordance with their oath of the office. Unasikia jinsi ambavyo mahakama wameweza kumwambia Martha Koome, jinsi ambavyo wameweza kumwambia. Anamwambia kwamba kupitia kwa mitandao yako ya kijamii, kupitia kwa interviews, umekuwa ukitusi mahakama ambayo imeweza kupewa uhuru na constitution kuweza kuhakikisha kwamba wanawahudumia Wakenya. Wewe mwenyewe umekuwa ukisema kwamba mahakama hapa nchini ni corrupt, yani wamekuwa wakipokea hongo. Na wewe mwenyewe Ahmed Nasir Abdullahi unachukua kesi mahakamani, unataka ile kesi ambayo umeweza kuichukua kuwakilisha mteja mahakama iweze kuleta usawa, ama mahakama iweze kukutangaza kwamba wewe Ahmed Nasir kupitia kwa mteja wako ambao ulikuwa unawakilisha umeshinda kesi, na umekuwa ukisema kwamba mahakama they are corrupt, we have suspended you and your firm. Vile vile Ahmed Nasir amekuwa kitusi mahakama kwamba they are incompetency, yaani majaji ambao wako kule mahakamani wenye wanasikiliza kesi hawajaweza kufuzu vizuri kusikiliza kesi, eti kwamba wengine maybe waliweza kuforge documents kwamba wao ni majaji, eh? Wengine eti kwamba wamekuwa wakireceive bribery, wamekuwa wakireceive pesa kutoka kwa maybe wale watu ambao wanataka kuweza kupingana na serikali. So Chief Justice akaweza kusema kwamba hiyo haifai kabisa, hautaweza kuruhusiwa kuweza kukanyaga mahakamani, aidha iwe Supreme Court au iwe High Court. Chief Justice Martha Koome, her deputy Philomena Mwilu, and Justice Mohamed Khadija Ibrahim, Dr. Smokin Wanjala, Justice Njoki Susan Ndung'u, Isaac Lenaola, and William Ouko argued that they warned the senior counsel that such conduct would in the future not go unpunished. Unasikia hapo awali walikuwa wamemwambia kwamba wewe ni wakili, wewe ni jaji, haufai kuweza kutusi majaji wenzako, unaelewa kazi ambayo wanafanya kule mahakamani. Wakamwambia kwamba ukiendelea hivi hivi karibuni tutakuadhibu. Haikuenda mbali, hakuweza kusikia, ameweza kukipata kile ambacho alikuwa anakitafuta. Na nonetheless, Senior Counsel Ahmed Nasir was alleged to have persisted in attacking the leadership and membership of the Supreme Court despite the warning. So, hii si onyo ya kwanza ambayo waliweza kumpea. Unasikia kutoka hapo awali walikuwa wanamuonya kwamba wewe, haya matusi yako kuelekea mahakamani haipaswi. Na nielewe mtazamaji wangu, haipaswi kabisa. Wewe unafaa kusimama na sisi, uweze kusema kwamba mahakama iweze kupewa heshima yake, mahakama iweze kupewa uhuru wake. Just imagine vita ambavyo Bwana Ruto anaendeleza kule mahakamani, si eti kwamba ni vita eti kwamba mahakama wameweza kutoa uamuzi ambao ni mbaya. Hapana, mahakama imeweza kufanya kazi yao jinsi ambavyo inapaswa, lakini sasa kutokana na kwamba mahakama iliweza kurule against na Bwana William Samoei Ruto, ndio maana unasikia anasema kwamba mahakama they are corrupt, they are incompetency, they are rotten. Na Ahmed Nasir kwa sababu yeye ni rafiki wa Bwana Ruto ameweza kujiunga ndani na anamuunga Bwana William Samoei Ruto kwenye yale matusi yake. Sasa ndio maana niliweza kuleta ile example mzuri. Wewe ni chief, wewe ndio unapeana uamuzi kwenye kijiji chako kipindi ambapo wewe ni chief. Kuna mwana village wako mwenye anakutusi kwamba wewe you are corrupt, alafu kesho mpata akileta kesi kwenye afisi yako na anataka uweze kusema eti kwamba yeye ako right. Utaweza kuamuru aje? Utaweza kuamuru aje? Kipindi ambapo wewe ni jaji kama huyu mtu ambaye ni Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi anajua kwamba kuzungumza kitu bila evidence ni makosa. Sasa hivi Ahmed Nasir Abdullahi akiweza kuombwa ushahidi, aweze kuuleta kwa meza, aseme kwamba jaji fulani tulimpata akiwa amehongwa pesa, jaji fulani ama mahakama fulani iliweza kuhongwa pesa ili waweze kuamua against na Bwana Ruto, ataweza akatoa ushahidi? Jaji Ahmed Nasir Abdullahi yeye ndiye anafaa kuongoza kwa mfano, aambie Bwana Ruto kwamba haya maneno ambayo umeweza kuzungumza si mazuri, wewe ni rafiki yangu, toa nini, toa ushahidi, weka kwa meza ili hao majaji waweze kukubali. Badala yake yeye ndiye anatusi mahakama, yeye ndiye anatusi mahakama. It's the same as mtazamaji wangu, wewe ni mwalimu. Walimu kwa shule moja wanafaa kuzungumza kwa sauti moja. Ukute mwanafunzi anatusi walimu kwamba walimu nyinyi mmeweza kuoza, you are corrupt. Maybe mmekuwa mkipokea pesa kutoka kwa wanafunzi ili muweze kucharaza, yani muweze kusahisha mitihani, mkiwawekea marks ya uongo. Badala ya wewe mwalimu kuweza kusimama imara kutetea wale walimu wenzako, wewe ndio unaungana na wanafunzi mnasema kwamba walimu you are rotten. Sasa si unaona hiyo ni makosa? The same as Bwana Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi ameweza kufanya makosa, na ndio sababu mahakama imeweza kuchukua hatua ya kuweza kumfukuza kabisa, asionekane mahakamani akiwakilisha mteja yeyote kwenye kesi akitaka ushindi, ama kampuni yake ya mawakili Isionekane mahakamani popote Kenya nzima ikiwakilisha wateja. Je, swali langu ambalo nauliza hivi, mahakama imeweza kuchukua hatua nzuri kuweza kupiga Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi marufuku? Kwa sababu Senior Counsel anaelewa vizuri kabisa kuzungumza kitu ambacho hauna ushahidi ni makosa, na yeye ni wakili, anataka mahakama iweze kumpea ushindi kwenye kesi ambazo atakuwa anawakilisha wateja. Je, unaona kwamba mahakama imeweza kufanya vizuri kumfukuza Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi kwamba asikanyage mahakamani? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Je, wewe unaamini kwamba kule mahakamani kuna corruption, kuna bribery, kuna incompetency? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.